Barabara kabisa. Hujambo mtazamaji popote pale ulipo. Leo hii ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka wa 2016, natumai Pasaka yako ilikuwa ya kufana, na kwa moyo mkunjufu tunakualika kwenye mizizi ya habari za KUTV. Naitwa Nancy Okware.
Nami naitwa Simon Maina, natumai ubuheri wa afya, na kama ambavyo mwenzangu amesema, natumai kwamba umesherehekea Pasaka yako vilivyo. Karibu tukupashe taarifa zaidi kwa uwazi, utendeti na usawa, lakini kwanza tupate taarifa tulizozipa kipaumbele hii leo.
Wakristo wakongamana makanisani kwa ibada ya Ijumaa Njema,
Huku wengine wakisherehekea mwanzo wa Pasaka kwa mtindo wa kipekee.
Mshukiwa wa Al-Shabaab akamatwa katika mji wa Namanga akijaribu kuvuka kwenda Tanzania.
Watu wanne wauawa kwenye shambulizi la wizi wa mifugo Marakwet.
Na michezoni,
Harambee Stars wazidi kunoa makali yao tayari kwa kipute cha marudiano dhidi ya Guinea Bissau.
Karibu tukupashe. Leo Wakristo hapa nchini Kenya na duniani kote wameadhimisha sherehe za Ijumaa Njema ambayo ndio mwanzo wa sherehe za Pasaka.
Ni siku muhimu katika kalenda ya Wakristo, siku ambayo Wakristo hukumbuka mateso na kifo cha Yesu Kristo. Hapa nchini Kenya, watu kutoka tabaka mbalimbali huchagua kuisherehekea siku hii kwa mitindo tofauti, wengine wakienda makanisani kwa maombi, huku wengine wakitembelea maeneo mbalimbali. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mariana Muli, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Siku ya leo ni kati ya siku muhimu katika kalenda ya Wakristo kote ulimwenguni. Wakristo wanaadhimisha mateso, kusulubishwa na kufa kwa Yesu Kristo, lakini baada ya siku tatu kufufuka tena. Ni siku ya Ijumaa Njema, siku ambayo ndiyo mwanzo wa sherehe za Pasaka, siku ambayo ni kati ya siku muhimu katika kalenda ya Wakristo kote ulimwenguni. Siku hii Wakristo kutoka tabaka mbalimbali hukusanyika pamoja kwa maombi ili kukumbuka kifo cha Yesu Kristo. Wakristo wa Katoliki hubeba msalaba katika msafara huku wakiomba na kusali bila kujali maeneo au hata hali ya anga. Wengine hukusanyika makanisani kusoma neno la Mungu pamoja na kuimba nyimbo za Injili za kukumbuka kifo cha Kristo. Kwaya zilizojitayarishia siku hii zinaongoza waumini kwa nyimbo zilizotungwa kwa umakinifu. Wale wengine ambao kufanikiwa kufika makanisani walifika katika maeneo ya kujiburudisha wakiwa na watoto wao, huku wengine wakiandamana na wapenzi wao. Wengine walichukulia siku hii kufanya biashara, ingawaje walilalamikia idadi ya watu kupungua.
Sababu watu hawako wengi tena, ukiangalia masiku si ile masiku ya kawaida, wakati kama ni mwisho wa mwezi ingekuwa afadhali.
Kwa hivyo unaona kama siku ya mwezi ndio imeathiri biashara yako ni?
Sababu hiyo Pasaka imeingia siku ambazo hazina pesa. Yes.
Na huku kukiwa na taharuki za kiusalama, wengi wa Wakenya hawako na hofu yoyote, huku wakiendelea na siku hii bila wasiwasi wowote, huku usalama ukiwa umeimarishwa hadi makanisani. Ni siku ya kuadhimisha kifo cha Yesu Kristo, lakini Wakenya kutoka matabaka mbalimbali huchukua nafasi hii kuweza kuisherehekea siku hii ya Pasaka kwa mitindo tofauti. Nikiripotia KUTV kutoka hapa mjini Nairobi, jina langu ni Mariana Muli.
Haya basi, mtazamaji, kufuatia habari hizo kuhusiana na sherehe za Pasaka, tungependa uweze kutuma maoni yako kuhusiana na hisia zako kuhusu sherehe za Pasaka.
Bila shaka unaweza tuma maoni yako kupitia nambari yetu ya arafa ambayo ni 22766, 22766, na tutaweza kusoma baadhi yake kabla hatujatamatisha taarifa zetu. Na tukielekea na taarifa zingine ni kuwa maafisa wa polisi katika kaunti ya Kajiado wanamzuilia jamaa mmoja ambaye amekiri kuwa mwananchi ama mwanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Mwanaume huyo alikamatwa jana usiku ya Alhamisi kwenye mpaka wa Namanga.
Baluku Swale ambaye ni mwananchi kutoka Uganda alikuwa anaelekea Tanzania kutoka Nairobi wakati alipokamatwa. Afisa wa CID Ngatia Iregi katika kaunti ya Kajiado amedokeza kuwa walipata picha zinazoonyesha namna wanamgambo wa Al-Shabaab wamekuwa wakiua watu nchini Somalia, bendera na silaha nyingine.
Baluku Swaleh mwenye asili ya Uganda alikamatwa akijaribu kuingia nchini Tanzania kupitia kwenye mpaka wa Namanga. Swaleh amekiri kuwa mwanachama wa kundi hatari la Al-Shabaab ambalo limeshamiri nchini Somalia. Afisa wa ujasusi katika kaunti ya Kajiado Ngasha Iregi amesema kuwa walipata picha zinazoonyesha namna wanamgambo wa Al-Shabaab wamekuwa wakiua watu, bendera na stakabadhi nyingine alizokuwa nazo. Mshukiwa atasalia katika rumande kwa muda wa siku 10 huku uchunguzi ukiendelea kabla ya kufikishwa mahakamani. Tukio hili limejiri siku mbili tu baada ya kuachiliwa huru kwa washukiwa wengine wawili wa shambulizi la Mpeketoni na mahakama ya Mombasa. Jaji Martin Muya aliwachilia huru Mahadi Swaleh Mahadi Elias Jesus na Daina Salim Suleiman, huku akidai kuwa upande wa mashtaka ulikosa kutoa ushahidi wa kutosha wa kuwahusisha na mauaji ya Mpeketoni. Wakenya wameombwa kuwa makini kufuatia visa vya mashambulizi ya kigaidi vya mara kwa mara nchini na kote duniani. Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet amewataka Wakenya wote kuwa makini na kuripoti visa vyovyote au yeyote wanayemshuku msimu huu wa Pasaka. Okello Dennis Kevin, KUTV, Nairobi.
Tukitoka huko Kajiado tunaelekea moja kwa moja hadi Naivasha ambapo ilikuwa zawadi ya mapema ya sikukuu ya Pasaka kwa akina mama wachuuzi wa samaki katika kaunti ndogo ya Naivasha baada ya mwekezaji mmoja wa kigeni kuahidi kuwanunulia injini ya boti kuwasaidia katika biashara yao. Charles Ocheng na taarifa hiyo kwa kina.
Akiongea katika ufuo wa Karagita, mwekezaji Ojo Kariuki alisema kuwa msaada utawezesha kina mama kuongeza mapato yao sawia na kubuni njia mbadala ya kujikimu na maisha badala ya kutegemea uuzaji samaki pekee.
I'm spending my day on Easter to celebrate with women on business, and we thought today we are going to be here to work together and teach women on business and celebrate Easter on business, encouraging women to join in business.
Hii pia itawezesha wafanyabiashara ya kujipatia fedha zaidi kutokana na uvuvi na kuepukana na wasambazaji kuwaletea samaki. Licha zaidi ya kina mama 10,000 kulengwa kwenye mradi huu eneo la Naivasha pekee, wengine zaidi ya milioni 1 wanalengwa barani Afrika, huku mradi huo ukisambazwa kote barani.
Actually, without women, there is no business, and actually they are the backbone of the family and everything.
Mradi huo kwa jina mahususi Amsha Mama utawajumuisha kina mama na taasisi tofauti za kifedha kuwawezesha kupokea mikopo, kupiga jeki biashara zao, kando na kupewa mafunzo mwafaka za uwekezaji. Zaidi ya wanachama 50,000 tayari wamejiunga na mradi huo toka wasisiwe mwezi mmoja uliopita. Akina mama hao hawakuficha furaha ya kutokana na mradi huo, wakiutaja kuwawezesha kuboresha maisha yao na familia zao.
Wakuja watufunze tuweze kuelewa vizuri na tujue ya kwamba tukiuza samaki tunaweza fanya kitu inaitwa value addition.
Wengi wao wamefanya biashara kwa zaidi ya miaka 15 sasa bila faida kubwa kutokana na changamoto za kifedha. Kariuki amedokeza kuwa mradi huo utafunguliwa rasmi Jumamosi na wadau wengine zaidi wanatarajiwa kujiunga nao.
Kwingineko ni kwamba Wakristu kote duniani hii leo waliadhimisha sikukuu ya Pasaka huku wakikumbuka kuteseka, kusulubiwa na kifo chake Yesu Kristu. Wakenya wanaoishi mashinani pia hawakuachwa nyuma katika shughuli hii. Huyu hapa mwanahabari wetu Irene Mwangi na kurunzi ya jinsi ya mambo yalivyokuwa.
Ni siku ambayo Wakristo wanaithamini mno katika kalenda yao ya kidini, huku wakikusanyika pamoja kuadhimisha sherehe hizi kanisani, wakibeba msalaba ikiwa kama ishara jinsi Yesu alivyoteseka kabla ya kusulubiwa kwake.
Katika kaunti ya Narok, mamia ya watakatifu wa kanisa la Katoliki hii leo waliungana na watakatifu wengine kusherehekea siku hii. Sherehe hii ambayo imeadhimishwa tangu miaka 2000 iliyopita ilikuwa imesheheni katika kaunti hiyo, wengi wakisema kuwa likizo hii fupi ni muhimu katika maisha ya Mkristo yoyote duniani. Katika kaunti ya Baringo, zaidi ya wachungaji 200 hii leo walijawa na furaha kede kede baada ya kufuzu katika masomo yao ya kidini ya mwaka mmoja na kupokea shahada zao.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni awamu ya kwanza ya Mizizi ya Habari ya KUTV. Tutapunga hewa kidogo, lakini hapo awali tulikuuliza ama tulikuomba utuambie hisia zako kuhusu sherehe za Pasaka. Je, ulisherehekea sikukuu ya Pasaka? Na kama ulisherehekea, ulisherehekea vipi?
Haya basi mtazamaji, kumbuka ya kwamba nambari ya arafa ni 22766. Nambari ya arafa ni 22766. Usikae mbali, tutarejea na habari zaidi ikiwemo spoti.
The name actually is, I got it from the blackjack, the weed.
Andrew Keo is actually blatant proof that you can actually achieve whatever you believe.
As an entrepreneur, don't worry. Look like a fool, be ready to fail, but learn from the mistakes.
Stay with us here on The Budding Entrepreneur, where we make business our business.
Heart matters. Heart matters.
Some of the students are actually being taken advantage of.
They come to a point of even asking for the number from the teacher.
Before 7 and after 7, I will not pick your call.
Albert Einstein said, "It is the supreme art of the teacher to awaken joy in creative expression and knowledge."
Heart matters. Heart matters. Heart matters.
Karibu tena, tuendelee kukupasha zaidi.
Mzozo umeibuka katika kaunti ya Tana River baada ya kukamilika kwa shughuli ya usajili wa wapiga kura, huku madai yakizuka kwamba wapiga kura wa jamii moja walisafirishwa na kulishwa rushwa ili kujisajili kama wapiga kura wa hiyo tayari ya kura zijazo za mwaka wa 2017. Huku hayo yakijiri, serikali ya kaunti hiyo imeanzisha rasmi mradi wa ujenzi wa barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 15 katika mji wa Hola ambao ni makao makuu ya kaunti hiyo. Noah Kipkemboi anatuarifu zaidi.
Asante sana. Gavana wa Bomet Isaac Ruto anayejulikana kwa ujasiri wake hii leo ametema cheche za moto kupinga vikali matokeo ya utafiti uliorodesha kaunti yake katika nafasi ya tatu miongoni mwa kaunti fisadi nchini. Ruto ameshangazwa na utafiti huo kuwa kaunti yake ndiyo inayoshikilia nafasi ya tatu miongoni.
Tunaelekea moja kwa moja hadi Bomet ambako gavana wa Bomet apinga utafiti kuwa kaunti yake ni fisadi. Gavana wa Bomet Isaac Ruto amepinga vikali matokeo ya utafiti kuwa kaunti yake ni moja kati ya kaunti fisadi nchini. Amesema kuwa idara fisadi zaidi ni zile za serikali kuu na wala sio za serikali za kaunti. Ruto amesema haya katika zahanati ya Kiptuliwa wakati uzinduzi wa wodi ya kina mama wajawazito iliyojengwa kwa ushirikiano wa serikali ya Kichina na serikali za kaunti ya Bomet.
Gavana wa Bomet Isaac Ruto anayejulikana kwa ujasiri wake hii leo ametema cheche za moto kupinga vikali matokeo ya utafiti uliorodesha kaunti yake katika nafasi ya tatu miongoni mwa kaunti fisadi nchini. Ruto ameshangazwa na utafiti huo kuwa kaunti yake ndiyo inayoshikilia nafasi ya tatu miongoni mwa kaunti 47 katika ufisadi.
And recently, when a county commissioner, there was a statement in the press that Bomet County is number 3 on corruption. And when I checked, they were talking about your functions. So I think we need to meet. Nyinyi munyoroshe hiyo maneno yenu. Yeah? Wasije wakiseme ati county. Mimi kweli, mimi ni wakisema Bomet County, they look at me because I am the... Eh? But wanasema maneno ya IDs, maneno ya birth certificates, maneno ya sijui nini huko police, I don't know what the police do. And then kuna ingine ya kotini, alafu kuna recruitment ya police officers, sijui nini, maneno mingi.
Gavana huyo amesema kwamba miongoni mwa madai yaliyotolewa ni kuwa afisi yake inatumia vibaya rasilimali za umma. Amewataka wote wanaotoa madai hayo kujitokeza na kuelezea zaidi namna pesa zinavyopunjwa katika sekta ya afya kwenye kaunti yake.
Can you identify what is a county function in that list of 20? Alafu mniulize. Lakini don't just tell me at the governor, therefore number 3, corruption. Me, I'm not in charge of those things. I'm only in charge of healthcare, ECD. Kama mtu analipa pesa kwa ECD, munieleze kama kuna hongo.
Ruto aliyasema haya wakati wa uzinduzi wa chumba cha kujifungulia cha kina mama katika zahanati ya Kiptula kwenye kaunti ya Bomet.
This year, year 2016, is an important year for both Kenya and Japan. The 6th Tokyo International Conference on African Development, TICAD 6 in short, will be held in Nairobi on 27th and 28th of August.
Terada alidokeza kuwa kutokana na ushirikiano wa karibu kati ya Kenya na Japani, kongamano la sita la Tokyo kuhusu maendeleo ya Afrika litafanyika jijini Nairobi na litahudhuriwa na maelfu ya washikadau kutoka mataifa mbalimbali akiwemo waziri mkuu kutoka Japani. Okello Dennis Kevin, KUTV, Nairobi.
Haya mtazamaji, tuwie radhi manake tumeweza kukuchezea picha ambazo haziandamani na habari kutoka Tana River, hivyo tutairejelea. Mzozo umeibuka katika kaunti ya Tana River baada ya kukamilika kwa shughuli ya usajili wa wapiga kura, huku madai yakizuka kwamba wapigaji kura wa jamii moja walisafirishwa na kulishwa rushwa ili kujisajili kama wapiga kura wa hiyo tayari ya kura zijazo za mwaka wa 2017. Huku hayo yakijiri, serikali ya kaunti hiyo imeanzisha rasmi mradi wa ujenzi wa barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 15 katika mji wa Hola ambao ni makao makuu ya kaunti hiyo. Noah Kipkemboi anatuarifu zaidi.
Sasa mpenzi mtazamaji, tutapunga hewa kidogo, lakini tutarudi zaidi na taarifa nyingi. Lakini kwa sasa tutakuacha na akiba ya neno. Neno la leo ni chekecha. Neno la leo ni chekecha ambalo lina maana kuchunga kwa kutumia chungio.
Haya basi, na mfano katika sentensi ni chekecha unga kabla ya kuukanda. Chekecha unga kabla ya kuukanda.
Welcome to our very first episode of our second season of the Innovation Corner. What do you think parents, teachers, relatives, guys who are close or surrounding these innovators, they should do once they notice person is an innovator?
Encourage, support.
What about Vospine?
It's a networking platform that connects people with similar interests across the world.
All work and no play makes Jack a dull bird. So tell me about your hobbies.
24 hours a day, you have 6 hours of sleep. You have 18 hours left. You can do 15 hours of those or 12 hours of those in classwork, and the rest of the hours do something else.
We are bolder, fresher, and better.
Welcome to Kenyatta University's Baby Daycare Center for professional care of your little ones. Our facilities include spacious playgrounds, varied toys, sleeping rooms, lactation room, first aid kits, and many more, all in a well-kept and secure environment. Our services include age-structured activities, health and nutrition status monitoring, controlling and preventing the spread of communicable illnesses, checking vital baby signs, basic learning and life skills, all provided by trained and professional caregivers. Our charges are 6,000 shillings per month, 350 shillings per day, or 200 shillings for half day. Contact us on 0710 646 426 or babydaycare@ku.ac.ke, or you can visit us at Kenyatta University main campus on Ghana Street, House 10 for more information.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kupasha, lakini tuwie radhi maanake kuna mushki kidogo kwa mitambo zetu, lakini tutairejelea taarifa hiyo ya Tana River tena.
Mzozo umeibuka katika kaunti ya Tana River baada ya kukamilika kwa shughuli ya usajili wa wapiga kura, huku madai yakizuka kwamba wapigaji kura wa jamii moja walisafirishwa na kulishwa rushwa ili kujisajili kama wapiga kura mwaka wa 2017. Huku hayo yakijiri, serikali ya kaunti hiyo imeanzisha rasmi mradi wa ujenzi wa barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 15 katika mji wa Hola ambao ni makao makuu ya kaunti hiyo. Noah Kipkemboi anatuarifu zaidi.
Hii kura ambayo iliandikishwa juzi, sisi tumeona ya kwamba tumeonewa sana,
Ni matamshi ya naibu mwenyekiti wa baraza la wazee la jamii ya Pokomo, David Magasani, akilaumu serikali ya kaunti ya Tana River kwa kusafirisha wapiga kura kutoka kaunti jirani za Lamu na Kilifi. Lakini gavana wa Tana River Hussein Dado amejitokeza na kuyatupilia mbali madai hayo, akisema kwamba usajili huo mzuri wa wapiga kura umechangiwa pakubwa na kurejea kwa jamii za wafugaji waliotoweka kaunti hiyo baada ya vita vya kikabila vilivyotokea mwaka wa 2012.
Just a few months before the last general elections. And most of our voters were dispersed to both into Kilifi and Lamu because of the insecurity that obtained. So if people who took refuge in other counties decide to come back to their county to register as voters, I don't think there is anything wrong with that. Number two, it's in the law of the land that today I can be a voter here, tomorrow I can decide to go anywhere. So I don't see why the panic.
Hata hivyo, Gavana Dado alisema kuwa kaunti jirani kama vile Lamu wameonekana kuwasafirisha wapiga kura kutoka kaunti yake, lakini ameonyesha matumaini kwamba jambo hili litakoma baada ya kuwaelimisha umma.
Off the cuff.
Baraza la wazee la jamii ya Pokomo wakiongozwa na naibu mwenyekiti wao walikanusha semi hizo za Gavana Dado.
na hii mtindo kama huu tunaomba serikali waukomeshe, sababu unaweza kuleta hata fujo, ambapo hii district ya Tana Delta na Tana River kwa ujumla ni district ambayo hazina usalama, hali ya usalama si mzuri. Kwa hivyo inaweza kuleta mafarakano ya kabila na kabila kuanza kukosana tena.
Tukisalia katika kaunti ya Tana River, barabara mbovu za mji wa Hola ambao ndio makao makuu zinakarabatiwa na kuwekwa lami, mradi ambao Gavana Dado ana uhakika utaongeza uwekezaji katika kaunti hiyo.
The climax of this was, of course, the Hola Town Roads, 15 kilometers. The reason why we took it upon ourselves to do these town roads is because Hola was just a dusty village before the county government came in 2.5 years ago. And up to now, most business people would not come and invest here in a very dusty place where their ware would not be safe. So we took it upon ourselves and we designed and are doing a very high volume tarmac.
Mradi huo ambao utagharimu milioni 100 unatarajiwa kumalizika mwezi wa Agosti na kufuatwa na mradi wa taa za mitaani ambao utaifanya kaunti iwe na uchumi ya masaa 24.
So if as a county government we can do that, We expect the national government now to finish this road, Malindi, Garsen, Hola, Garissa Road, this being our lifeline.
Nikiripotia stesheni ya KUTV, mimi ni Noah Kipkemboi.
Tukiachana na taarifa hiyo Tana River, tunaelekea moja kwa moja hadi Baringo ambako watu wanne waliuawa usiku wa kuamkia leo katika uvamizi na wezi wa mifugo kwenye mpaka wa Baringo Elgeyo Marakwet. Wavamizi hao wanaoaminika kutoka kwenye jamii ya Pokot waliiba mifugo 40 kutoka kwenye kijiji cha Endo, Elgeyo Marakwet. Kufuatia kisa hicho, Inspekta wa Polisi Jenerali Joseph Boinnet alifanya mkutano wa dharura Nairobi na viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Marakwet na Pokot.
Sisi tutakuwa tunatoa suluhisho.
Wakazi wa kijiji cha Endo kilichoko kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet walipigwa na butwaa walipoamka na kupata wavamizi waliojihami kwa silaha wamevamia kijiji chao na kuua watu 4 na kuiba zaidi ya mifugo 40. Hali ya taharuki imetanda katika eneo hilo, huku wanaoishi kwenye mpaka wa Elgeyo Marakwet na Pokot wakizozana kila mara kuhusu kuadimika kwa rasilimali na lishe ya mafugo, jambo ambalo limewaelekeza wengi kuhama makazi yao. Thomas Kipsang, mkazi wa eneo hilo, alisema inasikitisha kwamba wavamizi hao wanaoaminika kutoka kwenye jamii ya Pokot bado hawajakamatwa.
Sijui watakuja kutusaidia nini saa hizi kama wakikuja ikiwa late hours watu watatu wamekufa, hatuoni kama kuna faida. Haya, huyu jamaa chief anakuja omba kura mahali Peter alikuwa amekufia, akasema hata mimi sio chief from next year, mimi naomba kiti ya MCA. Sasa mtu MCA anaweza tafuta namna gani mhalifu, na hata pesa yake ya campaign anapea kwa hao watu.
Maafisa wa usalama kutoka kwenye kaunti hizo mbili na waliokuwa wamejihami vilivyo walifika katika eneo hilo kutuliza wakazi wenye hamaki waliokuwa wamejihami kwa mikuki tayari kulipiza kisasi.
Waturkana wanatafuta Pokot kuua, ndio walipise mama, na tena Wapokot watatafuta Mturkana. Namna hiyo itaisha lini? Na tayari watu watatu wamenaswa, wameenda ndani. Kwa hivyo hii mambo ya kulipiza kisasi ni bure.
Gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos aliziomba jamii hizo mbili kuishi kwa upendo, akisema mizozo ya kila mara itaathiri juhudi za amani zinazoendelea katika bonde la Kerio.
For me is to appeal to the security team, especially from Baringo County, that let them work on arresting the 5 suspects, and also these people can be taken to court, because we know that for a very long time these people believe when they do their criminal acts like that, they want to hide behind the community. But we want that this time round, we don't want to see such acts being assumed to be a community or an action by the whole community.
Mauaji hayo yamemlazimu Inspekta Mkuu wa Polisi Jenerali Joseph Boinnet kuitisha mkutano wa dharura na viongozi wa kisiasa wa Marakwet na Pokot mjini Nairobi. Haya mtazamaji, hebu tuweze kuona yaliyomo viwanjani. Mchezaji shupavu Dennis Oliech ametangaza kujiuzuru kutoka kwa timu ya taifa Harambee Stars. Oliech aliyetambulika kama nahodha wa Stars alitoa tangazo hilo akilaumu kutodhaminiwa na wadau kama jambo kuu lililomsababisha kujiondoa katika michezo ya kandanda.
Taifa. Mchezaji huyu ambaye anafahamika kama balozi wa Betway alisema hayo huku akilaumu ukosefu wa uthamini kutoka kwa wadau kama sababu kuu iliyochochea uamuzi wake. Akiwa na umri wa miaka 19, Oliech alifahamika kama mmoja wa wachezaji bora wanaotambulika kote duniani. Alicheza kwa mara ya kwanza katika michezo ya kandanda ya kimataifa mwaka wa 2002 ambapo Harambee Stars ilifunga mabao 3 kwa sare na Nigeria. Oliech alifunga mabao 5 katika michezo ya kombe la CECAFA mwaka wa 2002 na kuongoza Kenya kisha kutuzwa taji la mchezaji bora. Aliendelea kucheza katika mechi 68 kwa timu ya Harambee Stars na kufunga mabao 38.
Oliech anatambulika na kusifiwa na wengi kwa ustadi wake kiwanjani na atakumbukwa kwa uongozi nadhifu wa timu ya taifa ya Harambee Stars, hasa mwaka wa 2004 alipowaongoza hadi fainali ya Kombe la Mataifa la Afrika huko Tunisia. Alichezea timu ya Harambee Stars kwa mara ya mwisho mwaka jana ambapo walifungwa mabao 2-1 na timu ya Zambia katika uwanja wa Nyayo. Mugo Mashara nikiripotia KUTV Mizizi.
Haya basi mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi kulikunja jamvi la Mizizi habari za KUTV. Shukran sana kwa wote waliotazama. Hadi wiki ijayo, naitwa Nancy Okware, kwa heri.
Nami naitwa Simon Maina na kutakia Pasaka njema na bila shaka wikendi yenye mafanikio, na kutakia usiku usiokuwa na bugdha vile vile. Alamsiki.